Mimi nilifunzwa, I was taught, and this is a very valid lesson. Maisha usiogope, usiwe na hofu wakati watu wanakuzungumza. Fanya wasiwasi wakati hakuna anayekuzungumza, kwa sababu mti wenye matunda ndio wenye kupigwa mawe. Naomba Mwenyezi Mungu atujalie, atuzidishe mapenzi yale ambayo kwamba tuko nayo, tuwe kiigio bora kwa watu wote, sio Kenya peke yake, lakini bali nchi nyingine katika hii dunia waone ya kwa jinsi ya watu wanavyofaa kupendana vile watu wa Mombasa wanavyopendana. Kabla sijaanza, nachukua fursa kwanza, lazima tuweze kuwakumbuka wale waliotuacha kuanzia mwaka jana. Tulikuwa na kikao kama hiki na sherehe kama hizi mpaka mwaka huu. Kuna wale ambao kwamba wametuacha, Mwenyezi Mungu awaweke pema walipo na wema. Pia vile vile itakuwa si vibaya, kando na kutoa shukrani kwa maaskofu wote, viongozi wote, wachungaji wote, hususan wale wachungaji wa kanisa ambao tuko nao hapa. Ushirikiano wenu ndio umetufanya tukafika pale tulipofika. Maombi yenu na support yenu ndio ikatufanya tukafika pale tulipofika. Ni mengi ambayo kwamba tumeweza kuyafanya. Kuna mengi ambayo yako njiani tunataka kuyafanya. Nakumbuka katika sahihi ya kwanza tukiiweka, ilikuwa sehemu za ibada zisiweze kulipa ada yoyote ya land rent. Sahihi yetu ya kwanza tukiiweka, ikawa ni makanisa, misikiti, matemple. Mwenyezi Mungu akatufungua kwa hikma yake, tukasema ya kwa sasa tuweze kuyafanya haya yote. Tuna sheria, itakuwa ni muhimu niweze kuwajulisha. Tuna sheria ambayo kwamba tumekubaliana na tumemkabidhi Deputy Governor ambaye kwamba ndio ameipresent katika cabinet, itafika katika assembly. Sheria ambayo kwamba itakuwa ni yenye kuzungumzia masala ya kulisha. Sheria ambayo kwamba leo niko mimi, panapo majaliwa atakayeingia 2032 tuwe twamjua, lakini miaka ikija na kwenda, hatutaki yale ambayo kwamba tumeyafanya yaweze kugeuka, kwa sababu haya yanahifadhiwa na yanasimamiwa na ofisi ya gavana. Tunataka yawe ni sheria. Haya ambayo kwamba yanafanywa sasa hivi, uwiano yawe ndani ya sheria. Na nimemwambia DG ya kwa katika ile sheria it will be very clear. Kama mkono mmoja unapeana sumni, mkono mwingine upeane sumni. Mkono mmoja ukipatiwa shilingi na mkono mwingine upatiwe shilingi. Mtoto wa mjomba na shangazi wasiwe ambao kwamba watajiona ni watoto wa kambo. Sio katika hii Mombasa ambao kwamba tuko nao hii leo. Sasa sijui ni maombi pengine ni yenu ama ni maombi yangu. Nilikuwa na nia sana na nimezungumza nikiingia katika baadhi ya kanisa, nimeyataja nikienda katika misikiti na madrasa, nikasema ya kuwa natamani kuangalia njia tuweze kusimamia hizi ambazo zitakuwa ni Sunday schools and also zile shule za watoto wadogo ambazo zinasimamiwa na makanisa ama misikiti. Nikakaa nikapiga hesabu zangu, nikapiga hesabu zangu sana sana sana, na nashukuru Mwenyezi Mungu. Mimi huwaambia kuna bongo la kuzaliwa, la kusoma na la kuombewa. Sasa mimi Mungu akanipa bongo la kuzaliwa, kisha nikasaidiwa hapa na deputy wangu Na masisi na wengine, kisha nikaombewa hapa na maaskofu. Sasa ile bongo ikawa yenye kufanya, and I think we now have a solution that we will be able to support those schools ambazo kwamba ni church oriented and mosque oriented, ili tuweze kupunguza mzigo. Na unajua mimi nikizungumza wengine huona ya kuwa ni habari ya elfu lela ulela. Mimi niliinuka na nikasema kila mtoto katika shule za chekechea Mombasa hii atakula bure, wakala. Nikainuka nikasema kila mtoto katika Mombasa hii aliyoko sekondari atalipiwa fee 5,000 5,000, watu wakaona ya kuwa ni stori za ya kawa. Nikakaa nikazungumza, nikasema nitachukua watoto tuwaekee motivation program na kila siku wapatiwe ada yao na ada nyingine ikaenda iende shule. Wengine wakaniambia wewe, lakini haya mambo yanafanyika Europa peke yake. Yalikuwa ama hayakuwa? Na sasa nimechukua ahadi nikasema ya kwa kuanzia Januari tarehe 1 shule zetu za chekechea zile ambazo kwamba ni za serikali ya kaunti, hakuna ambaye atalipa peni hata moja kama mtoto wako anasoma katika shule za chekechea. We will reinvest in our people. Na tukiwa tunafanya hivi huku nawajengea shule nyingine, we're right now in the process of building 10 more schools. Askofu, ile imebaki, mimi nimewafanyia hawa wazazi kazi rahisi. Ile imebaki sasa tuwaombee Mungu watuzalie tu. Kuna hamutaki kuzaa? Kuna mambo mengine sasa inabidi. And if I have been able to do all that, and I want to state it again, si akili yangu peke yake, kuna akili ya kuzaliwa, ya kusoma, kusaidiwa na kuombewa. Mimi nina wasaidizi, nina wenye kuniombea, na mimi namshukuru mama na marehemu mzee walinipeleka skuli nikasoma. Kama tuliweza kuyafanya yote hayo, ndio unasikia mchungaji anasema kuwa kuna wale ambao kwamba yakifanywa walikuwa wamelala, lakini wale wale sio mimi. Nilifunzwa, I was taught, and this is a very valid lesson. Maisha, usiogope, usiwe na hofu wakati watu wanakuzungumza. Fanya wasiwasi wakati hakuna anayekuzungumza, kwa sababu mti wenye matunda ndio wenye kupigwa mawe. Mimi hufanya wasiwasi zaidi nikiona ya kuwa mbona hakuna yoyote ambaye kwamba anayenizungumza. Never ever get concerned when people talk. We're in the industry of humans. Get concerned when no one talks. Because only when you're on top will you be a topic. Hivyo hao wengine mimi naona tuwaache tu, tutawaombea Mungu hao hao. Sasa ndo nikasema kama Mwenyezi Mungu alitujalia tena bila kuchukua mikopo, bila madeni, bila ya kuweza kufanya hivi wala vile, tukafanya yote yale. Na nazungumza ya elimu tu, hata tujazungumza habari ya mambo barabara, tujazungumza vile tumesort out hii mambo ya, unajua mvua ilikuwa ni disaster huku nini, lakini Mwenyezi Mungu akatujalia kidogo kidogo tumeweza kufaulu. And now there will be bigger things that we will be doing in health. We are going to do total digitization of all our health facilities. Ukiingia hospitali, gavana pale alipo ako na tablet yake, anajua ya kuwa bishop ameenda hospitali saa 1 na dakika 33, aliona nurse saa 1 na dakika 40, nurse alimpeleka kwa daktari saa 1 na dakika 48, daktari alimpa dawa gani, alienda store kweli dawa ilipatikana ama haikupatikana, kama aliambiwa hakuna dawa, nijue kwa nini dawa ilikuwa hakuna, kama ni x-ray apigiwe pale pale, na tena daktari, ile system vile ilivyo itakuwa ni pale pale, hakuna mambo ya kuona watu katika private facility. We will change Mombasa together. And now mimi kumalizia tu, I Just thought, kwa sababu ni jambo ambalo lilikuwa limenikaa kwa roho sana, how can I be able to assist the schools that are out there? And now I have found a solution, a solution that I will be presenting. I will ask the CC for Education to present kwa cabinet yetu, na cabinet tuangalie vile itakavyofanyika, so that come the first quarter of next year, the church schools waweze kupata usaidizi. Najua ukiangalia nyuma hivi, najua kuna wengine wana mashule hapa, waweze kupata usaidizi ili tuweze kuinua wale ambao kwamba ni watu wetu. I'll tell you why I'm investing so much in this. It is cheaper to put a child in school than to remove someone from prison. Yule mtoto ambaye kwamba hutompeleka katika shule na atakuwa hawezi kuwa ni mwenye kusoma, ujue kesho utampeleka katika mambo mengine. And I would rather be judged ya kwa tuliweza kuinvest in our children tangu ni wachanga, wakikua. Hata hii Februari kuna program ya skills mitaani, wale ambao ni mabarobaro hapa na akina mama waende wasome kazi za mikono, tuweze kuwasaidia na mambo mengine. Jamani, nikiendelea simalizi sasa, lakini mimi naomba mkiniombea na Mungu, na ndio kauli yangu ya mwisho, mkiniombea na Mungu na muwaombee na hao hao pia Mungu. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.